Vipi? Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo Wakristo ulimwengu mzima wanajiandaa katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka ama kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumekuwa na usherekeaji wa sikukuu hii kwa namna tofauti, lakini je, kwa wasichana sikukuu hii ina maana gani kwao na wamejipanga vipi kusherehekea sikukuu hii? Mimi ni Michelle Caesar. Hebu tuende tukashuhudia jinsi gani wasichana walivyojipanga kusherehekea siku hii.
Pasaka kwangu ina maana kubwa kwamba baada ya Yesu Kristo kusulubishwa siku ya Ijumaa Kuu na anafufuka siku ya Jumapili, kwa Wakristo sisi ni kama ishara ya ushindi kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Hii ina reflect jinsi gani Yesu alivyojitoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu.
Pasaka ni sikukuu ambayo ina maana kubwa kwa sababu ni sikukuu ambayo inafuata baada ya kujiandaa kwa siku 40. Tunajiandaa kwa kufunga, kwa kusali zaidi na kuwa karibu na Mungu. Lakini pia nimejiandaa kwa kwenda kushirikiana na ndugu zangu, kwenda kufurahi pamoja nao, kusaidiana katika kazi mbalimbali kama kupika, so that tuweze kufanya hiyo siku ikawa more colorful.
Kila mtu siku hii ina maana tofauti kwake, lakini vipi wamejipanga kusherehekea siku hii?
Nimejiandaa kusherekea, lakini pia nimejiandaa katika kutokomeza au kuacha mitoko ambayo sio lazima, kwa sababu katika dunia sasa hivi kuna ukatili mwingi sana wa kijinsia, hasa sisi kwa wasichana. Kwa hiyo mitoko ambayo sio lazima kwangu.
Sikukuu hiyo ya Pasaka, siku ya Jumapili, nimejiandaa kwenda katika maeneo mbalimbali kujivinjari, kufurahia ufufuko. Pia wazazi kama wazazi, pia mimi kama mtoto wao, wamenitumia kiasi cha hela kwa ajili ya kusherehekea, nami niweze kusherehekea nifurahie sikukuu.
Kujivinjari sehemu mbalimbali ni sehemu ya wao kusherekea, lakini vipi wanaweza kujikinga na madhara yatokanayo na siku hii?
Kwa wasichana, kwanza mitoko sio ya lazima, kwa sababu ukitizama zinakuwa ni sio sehemu muhimu sana kwenda kutembea. Lakini pia kuna mitoko ambayo unaweza kusema haina madhara yoyote. Kwa mfano ametoka ameenda kwa ndugu hivyo. Lakini pia mimi nawashauri sio lazima sana kutoka kipindi hiki cha sikukuu, kwa sababu dunia sasa ipo mbali sana. Kuna matukio ambayo yanafanyika ambayo sio mazuri.
Pasaka ni siku ya kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. So it's time ya watu kuwa na familia zao, kufurahia na kula pamoja. Inasemekana ni wengi kwamba wanakuwa wanaenda ku have fun kupitiliza, then wakirudi matatizo. Lakini nashauri muda huo ni muda wa familia, na hata kama unapotoka kumbuka sababu inayokufanya wewe kusherehekea. Unasherehekea kufufuka kwa Yesu, sio unasherehekea kwenda kwa hiyo jitahidi fun unayoenda kuipata iwe fun inayoendana na sikukuu.
Kila mtu ana namna yake ya kusherehekea sikukuu hii, lakini muhimu ni kusherehekea bila kuvuka mipaka, kwani kumekuwa kuna matukio mengi na wahanga ni wasichana. Msichana unayenitazama sasa, usijivinjari kupitiliza. Mimi ni Michelle Caesar. Heri ya Bwana iwe juu yako.